Yaani unajua unanishangaza bwana. Eh? Wewe unafurahia mamangu anavyopiga kelele. Si nimeshakwambia uondoke. Waondoka. Kama ni yako katoto kakizaliwa bwana, nitakuja kukitafuta nikilete kwa mamangu kwa sababu anaonekana anapenda sana watoto. Lakini mimi siwezi, eh? Siwezi kuwa na wewe bwana, na unalijua hilo kabisa. Eti Chiku, kwani hujui mimi nilikuwa baba yako? Na wewe sikiliza nikwambie kwanza, ili kuwaje kuwaje ama hiyo mimba ulipata kwa mtu mwingine kule ulikokuwa unaendaga kununua mboga mboga kule, Gift alikokuwa anakutuma, hakuna mtu ambaye unaelewa, hakuna mtu alifanya hayo mambo mpaka unakuja kunibebesha mimi mzigo. Tafuta basi baba mwingine. Unajua kwanza huyo mtoto uliyebeba ni mtoto wa dhahabu, eh? Sema basi, hakuna mtu ambaye kidogo mimi nitakusaidia. Nitakusaidia kwa sababu unaonekana umenipenda sana, eh? Sema basi.
Sikiliza nikwambie, kama unafikiri mimi nitaondoka na haka katumbo ambako umenipatia, hakuna mahali ninakoenda. Na mama amesema kwamba niuze hapa. Niko hapa nauza, na amesema nisikupe hata shilingi 100. Na akija nitamwambia mama ulikuwa unanifukuza. Unanifukuza. Mimi kwani mimi ndo nimesema mama apige kelele? Wewe mwenyewe si ndo unamfanya mama apige kelele? Kama ungekubali kunilea taratibu, ukakaa kwa taratibu, ukanilea na kamtoto kakapata na kachakula. Kumbe mtu mwenyewe hata kazi kumbe ulikuwa ufanye. Yaani kumbe ulikuwa umekaa pale, Mama Gift ndo anafanya kazi zote, analeta tu chakula tunakula, na wewe unakuja tu. Ndo maana kumbe ulikuwa unajua kusugua masufuria pale. Na ukawa unanidanganya danganya pale, unaniambia Mama Gift sijui sio chochote, Mama Gift sijui ana nini. Kumbe ulikuwa unamsema. Na nitamwambia dada kwamba ulikuwa unamsema. Alafu uone namna ambavyo dada atakavyokuja hapa akuseme mpaka
Nya, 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 nya. Yaani unavyoongea kama vile kimtu, kumbe kitoto. Sasa wewe utasema mimi ni nani? Tena huku mtaani usije ukatangaza kwamba eti unamjua Lorenzo. Unamjuaje Lorenzo? Hivi wewe unavyojiona hivyo ulivyo, eh? Chiku, unaona kabisa unaweza kuwa na mimi? Kumbe ulikuwa unanitegea mitego, alafu yani wadada wa kazi, wadada wa kazi. Nilishaambua Lorenzo kaa mbali na wadada wa kazi, vizazi vyao viko karibu. Sikujua. Nikajua we mtoto bado. Kumbe shughuli nimeshaipata sasa. Lorenzo. Hey, sasa umeshajua sina pesa na bado umekaa hapo. Unategemea nani akuoe? Mamangu amekuoa? Si uondoke. Uende kwenu, una kwenu wewe. Una kazi ya kung'ang'ania kwa watu. Ondoka bwana, changanya hivyo vibariga vyako vidogo vidogo hivyo na hivyo vimiguu vyako viulata, ukivikanyaga hapo chini ta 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 ta, mtoto mdogo lakini iko kitumbo kwanza kitakuwaje? Unajua
niondoke? Niende wapi? We baada ya kuniharibu mimi alafu sasa ndo niondoke? Wakati nilipokuwa mzima, mbona ulikuwa unaniambia nisipokubali utakuja kumwambia Mama Gift? Na sasa hivi naenda kamwambie Mama Gift. Hakuna mahali ninapoenda. Mama ameniambia niwe na kanguvu na ukinijibu chochote na mimi nikujibu. Si umetaka majibu na mimi nakujibu. Wakati ulipokuwa unakuja Mama Gift hayupo, unajidai nimekuja, nataka nikupikie ka chakula katamu. Si wewe ulikuwa unanibebaga pale kwenye makochi na kuniambia kwamba utanipa dunia yote. Kumbe dunia hata unayonipa hata we mwenyewe hujui dunia iko wapi. Sasa ulinipa dunia yote. Iko wapi hiyo dunia? Mbona sioni hiyo dunia? Sikiliza nikwambie, mpenzi wangu Lorenzo, ni lazima ukubali kwamba mimi ni mpenzi wako. Na kama ulijua mimi ni katoto, usingenigusa, ungenipeleka shule. Lakini wewe ukanigusa. Ina maana mimi sikuwa ni katoto, nilikuwa ni mpenzi wako, ni mke wako kwa.
yaani mama, ili bomu alilolitengeneza sijui ni bomu la aina gani. Wewe mtoto sikiliza nikwambie, mamangu anaugua ukichaa yule. Anaugua. Wewe ulishawahi kuona wapi mwanamke anaongea kama vile kama cherehani? Sikiliza nikwambie, mama yangu yule kwanza ni mzee. Atakuja atajiondokea, alafu wewe utabaki hapo. Eh? Na mimi nikwambie tu Lorenzo, mimi sijakubaliana na wewe kuwa mke wangu. Umesikia? Niko tu hapa, hapa ni nyumbani kwetu. Wewe hapa kwenu, hapa kwenu. Sikiliza nikwambie Chiku, usinichezee bwana. Nikiondoka hivi, nikirudi, nisikukute na umwambie mamangu chochote. Utanijua vizuri. Unajua nyinyi, yani hii michezo mnayotaka kucheza, mimi silazimishi kuoa bwana. We kitu gani bwana nianze kukuoa wewe? Mwanamke wa design gani sasa? Wewe unaona unaendana na mimi? Lorenzo handsome boy, wanawake wanakuja hapa wananipigania alafu nimebeba eti kitu cha namna hii. Eh? Ah, wacha bwana, wacha hayo mambo yako.
Basi ungekuwemo na kapesa, hata kapesa kenyewe hauna. Eti Lorenzo, umesema kaa nini?
Kaa nini yako? Kaa chakula umekataja katamu katamu hako. Wacha nikwambie baba. Mpenzi wangu kumbe. Mimi siondoki, hakuna mahali ninakoenda. Mama amesema nikae hapa na hapa ni nyumbani kwangu. Na ni mpaka nitakapojifungua na wewe ndo utakaye nilea. Na siondoki, na nitatangaza mtaa mzima kwa sasa nimekuwa ni mke wa Lorenzo. Uone kama kuna mtu atakusogelea. Nitatangaza, nikienda kwenye maji natangaza, nikienda wapi natangaza. Mimi naitwa Chiku. Naitwa Chiku. Si umekula kienyeji? Ni lazima ujue namna gani ya kutunza kienyeji.
Mwanangu, ulianza kunipa wasiwasi. Hebu niambie ukweli, ulikuwa wapi na marafiki gani? Unajua Sharon, hiyo tabia ya kuondoka tu nyumbani bila kusema uko wapi, siku likikupata tatizo, sisi tutajua ulikuwa wapi. Eti binti yangu, unajua dada yako alikuwa anaonyesha sura ya furaha, lakini moyoni mwangu mimi nilikuwa na huzuni. Kwa nini uliondoka hujamwaga baba? Na unajua kabisa namna ambavyo baba anavyokupenda, na ningekuulizia uko wapi, na nilikuwa nikipiga simu yako haipokelewi. Sharon, ulikuwa na nani? Halafu dada yako ameniambia kitu, ameniambia kwamba umepata mwenza wako. Ni kweli haya maneno? Umepata mwenza wako na unaamini anaweza akawa ni mtu sahihi katika maisha yako? Mwanangu, mwambie baba kila kitu. Ni kweli?
Dad, sikuondoka kwamba nisirudi. Nilienda sasa nikakuta rafiki yangu huyo ana shida, anaumwa, nikawa namuuguza. Dad, si unamkumbuka Marlene? Marlene alikuwa anaumwa sana, kwa hiyo nilikuwa namuuguza. Dad, kwanza naomba unisamehe. Pia kuna kitu nataka nikuombe. Lakini kiukweli nimepata mwenza. Na dad, tukishakubaliana atakuja kukuona. Ila dada Sara ni mumbea, nilimwambia asiseme. Sasa ilikuwaje akasema? Kwa sababu bado unajua jambo likifika kwako niliko hatua ya mwisho dad. Halafu dad, hata mimi pia nakupenda. Nilikuwa nakukumbuka kila wakati na nikawa namwambia dada Sara aje akuangalie na hakikishe kwamba umemeza dawa. Nilipokuwepo hakukuwa na network dad. I'm sorry. I'm very sorry dad.
Sawa, nimekubali, lakini huyo mwanaume inabidi nimjue ili nimuulize kweli ana malengo ya kweli na binti yangu. Sitaki mtu wa kusababisha machozi katika macho ya binti yangu. Macho yako ni mazuri sana mwanangu kuweza kulia. Nataka nizungumze na huyo kijana. Ni ombi hilo tu ninalokuomba. Umesikia binti yangu? Dad anataka akutane na huyo mwenza wako ambaye umempata. Mimi nikimtizama nitajua kama kweli ni mkweli ama sio mkweli. Umesikia Sharon? Alafu umeniambia unataka kuniomba kitu. Ni kitu gani hicho ambacho unataka kuniomba? Manake Sharon, yani ukija ni lazima uanze kumlaghai baba kwa maneno, uanze kumwambia baba hiki na kile, ili mradi tu nidanganye. Haya sasa mwanangu, hebu niambie hicho kitu unachotaka kukifanya, nikusaidie. Ni nini unachotaka?
Dad, mimi nimekubali. Nimekubali nitamleta. Utaongea naye lakini dad, usimkaripie. Ongea naye kwa upole. Dad, mimi ninachotaka kukuomba ni kwamba huyu rafiki yangu Marlene amepata shida, hana mtu wa kumwangalia kwa karibu. Maadamu unataka nikae hapa nyumbani na wewe, basi naomba niweze kumtunza Marlene hapa nyumbani. Dad, najua wewe una moyo mzuri na una moyo wa kusaidia. Naomba nimsaidie Marlene. Najua alitukosea huko hapo zamani, lakini alishatubu makosa yake. Na dad, unajua shangazi alivyokuwa akiwa na ushawishi mkubwa, alimshawishi vibaya, na sasa Marlene amebadilika. Dad, naomba umsamee Marlene kama ulivyonisamee mimi, ili niweze kumtunza hapa nyumbani.
Sharon, unajua mwanangu, wewe ukishaamua kitu chako, dada hataki kupinga, bado utaamua jambo hilo hilo. Kama utanihakikishia familia yangu itakuwepo salama, mimi sina tatizo, lakini itakubidi uwe makini mwanangu. Unajua hawa watu ambao walishatusaliti zamani Ni rahisi sana kutusaliti tena. Mwanangu, kuwa makini. Natambua urafiki wako wewe na hao marafiki zako, lakini pia unatakiwa uwaelimishe kwamba sio vizuri kuwasaliti marafiki. Urafiki ni kitu kikubwa sana, hakiwezi kupatikana kwa siku moja. Mpaka unamwita mtu rafiki ni kwamba umemjua vizuri. Mwanangu, inabidi uliweke hilo katika akili yako. Sawa, sina pingamizi. Itabidi pia uongee na ndugu zako wasishangae. Sawa dad, nimefurahi. Asante baba yangu.
Unalia nini wewe? Wacha nikwambia, huko jela hakuna kulia, huko ni kuwa ngangari. Watu wakikuona unalia ndo kwanza watakuonea. Yaani na wewe ni mjinga, sijapata kuona. Ulishindwa kukaua kakitu kadogo namna ile. Yaani mpaka ukakamatwa. Sharon anakukamata na anakuingiza yaani wewe Maria, nilijua kidogo utakuwa ni mtu mwenye akili timamu. Nilijua nimeacha simba nje, kumbe nimeacha kapaka kadogo ambacho hata hakiwezi kujitetea kenyewe. Na unakuja hapa unalia. Yaani huku gerezani usipokuwa na roho ngumu hutoweza kukaa. Huku sio kama umekuja nyumbani kwako, huku umekuja ni jehanamu. Jiandae na hizo nywele zinavyong'aa hizo, wacha ni wataziparua, ni hiyo kipara tu itabaki hapa. Kesi yako inasemaje? Manake utakaa huku kwa muda mrefu. Wacha nikukaribishe, karibu.
Hata kama nimekuja hapa, ni lazima nilipe kisasi. Marlene amenidhalilisha sana na amefanya kila mtu akajua kwamba mimi ni mhalifu. Haiwezekani. Na wewe uliniahidi kwamba utapambania penzi langu kwa Marco. Halafu nilikusaidia kila kitu na baadaye ulinyamaza. Ulikuwa tu unanitumia na hukunisaidia kitu chochote. Ilibidi nipigane vita yangu mwenyewe. Halafu unaniambia kwamba gereza ni sehemu hatari, ni hatari kuliko tulivyokata break za Joseph. Umesahau hilo? Sikiliza nikwambie, Shangazi Joyce, nilijua wewe ni mtu mwema na mwenye upendo na maisha yangu, lakini kumbe hata wewe pia ulikuwa ni msaliti. Hukuweza kunisaidia chochote. Nilikusaidia vitu vingi, nilikupatia kila kitu ulichokihitaji, japo kwa upande wa nyuma bila kuonekana na yeyote. Ulifanya nini sasa?
Hivi wewe unafungua huo mdomo wako kabisa. Nilifanya nini? Ningefanya nini wakati unaniona niko hapa gerezani? Ulitaka nifanye nini? Nitoke katika hizi nondo ama niingie katika hizi nuru? Ama ulitaka niingie kama radi? Wacha nikwambie Maria, ukikaa hapa utaelewa nilifanya nini. Alafu sikukutuma. Ni mtoto mdogo mwenye tamaa kubwa. Tayari ulishaona Marco ameoa. Kwa nini ukaanza kukimbizana na vitu visivyokuwa vya msingi? Sasa ulitaka kumuua mke wake, alafu iweje? Badala ungeenda kuua kale katoto ka Joseph kanajidai kameshika kila kitu, kabosi kako. Ukaenda unakimbizana na kale kasiafu kadogo ambako kanyaga hapo chini kamepotea. Ulitaka nikusaidie kunyonga hiyo siafu? Siafu anaweza kanyongwa na watu wawili, na bado ako kasiafu kenyewe kamekushinda. Hebu njoo karibu huku, utakutana na majemedari wa kunaswe vibao upate akili.
Kama unafikiria kwamba kuna mtu ambaye atanionea, wacha nikwambie. Shangazi, nadhani umenisahau. Naweza kufanya kitu chochote kile. Na Maria bado sijabadilika. Naweza nikawa naonekana ni mwema nje, lakini ndani yangu naweza hata kuua mtu. Shangazi, kaa mbali na mimi, tena ikiwezekana mbali sana, kwa sababu naweza nikaanza na wewe, na unanijua vizuri sana ninachokiongea. Tulimwingiza Marlene. Kama niliweza kumfunga Marlene bila mimi mwenyewe kuingia gerezani, wewe ni nani? Ni kama kiumbe kidogo, sinitishie. Na wote nitakao wakuta hapa gerezani, hakuna wa kunifanya kitu chochote. Na kuhakikishia tena, hakuna. Na huyo Sharon atalipia kila kitu alichonifanyia, kila kitu alichonifanyia. Sitomwacha hivyo tu, hajiandae.
Yaani wewe Sharon amekutengeneza, umekuja hata uoni vizuri na bado unanibwekea na hiyo bandage. Wacha nikwambie, huko kuna vichaa wananyonga mpaka unakunya gerezani.
Ngoja uone namna utakavyo kutengeneza. Mimi ndo mkubwa wa kikosi hapa. Sasa subiri, shindana na mkubwa wa kikosi. Unaleta jeuri huku.
Hivi Teresa, nikuulize, uko serious na kile unachokitaka? Nilikwambia uandike barua ya nini? Ya unielezee ni kitu gani kilichokufanya mpaka ukafanya yale uliokuwa unayafanya. Eh? Unayatambua makosa yako kweli? Ile barua uliandika ni kama ya kunikejeli. Unajua kwamba niko serious. Teresa, mimi sifanyi mchezo na wewe. Halafu unaleta uso wako hapa. Wacha nikwambie, kama umekuja kufata majibu ya ile barua ya upuuzi ulioleta hapa, nikwambie tu, hakuna mahali ambapo utakwenda na ile barua. Yaani hata ukimpa mtoto wa darasa la 7 bado atakwambia ulichokiandika ni upuuzi mtupu. Wewe unashindwa kuandika barua ama unataka kunichezea? Unataka kupima uwezo wangu wa kuweza kufanya kazi, si ndio Teresa? Ah, Teresa, alafu nimekuta kitu cha tofauti katika ofisi yangu. Wewe ndo uliyeingia. Nani aliweka? Kwa nini unakuwa na dharau? Unadharau kwa sababu wewe umepewa hicho kitengo uweze kukaa. Hivi unafikiri yule Bosco yule ni muda gani ambao hajakugeuka? Wacha nikwambie wewe, mimi nimeandika ile barua nikiwa na uelewa na experience ya kutosha kuliko wewe. Unawezaje kusema ni takataka niliandika, ni upuuzi niliandika? Ina maana mimi naweza nikakaa chini nikaandika upuuzi? Wacha kujitia maringo na kujidai kwamba unajua sana, kumbe huna chochote unachokijua, ni mpuuzi tu. Nimegundua hata shule yako inaweza ikawa ya magumashi. Barua nimeiandika kwa ustadi mkali kabisa, na kila mtu hata aliyepitia aliona nimeandika vitu vya msingi. Ina maana umeamua kunizalilisha eh? Nilijua tu huna msaada na mimi, unataka tu kunizalilisha na kuniona nimeanguka. Halafu ofisini kwako niliingia saa ngapi? Umeweka wewe ili unisingizie mimi eh? Sasa wacha nikwambie, ofisi ina kamera. Nimekuona ukiwa unaweka kairizi kadogo katika ofisi yangu. Unawezaje kufanya mambo kama hayo? Ulifikiri kwamba sitojua? Mimi huwa simwamini mtu kirahisi kama unavyodhani wewe. Na kama unafikiri kwamba mimi nitakuwa mjinga kwa yale uliyoyafanya, wacha nikwambie, mimi Sikinde huwa sitikiswi na kitu, huwa nafanya kile ninachokitaka mimi. Na ile barua ya upuuzi imekuongezea miezi 3 mingine nyumbani. Utakwenda mpaka nitakapoamua ni lini utarejea kazini, na nisipoamua pia utapata barua ya usimamisho wa kazi kwa yale uliyoyafanya. Unaleta utumbo kazini na bado unakuja kunipigia kelele hapa, unakuja kunipotezea muda. Unajua huu muda niliosimama na wewe hapa ningekuwa nimefanya mambo mangapi eh? Wewe unajitambua ni nini unataka kweli? Unaweza sasa hivi ukawa umekwepa katika mikono yangu, lakini nikukumbushe, bado hujakwepa vizuri, kwa sababu Teresa nakutizama kwa macho mawili, na nitakifanya kitu ambacho hutoamini. Eti unasema nini? Irizi ni irizi tu, umekuwa ukiogopa namna hiyo. Wachana na irizi, vinakuja vitu vingine. Umetangaza vita na mimi, yaani unataka nionekane kama ni mjinga, sijitambui eh? Wewe ndo mwerevu, wewe ndo umekuja kufanya kazi sasa, wewe ndo umeshika ofisi, tukupigie makofi. Umeshika ofisi vizuri. Nikwambie, Sikinde na jina lako la mababu na mabibi, bado sikuogopi. Vita hii tutapigana pamoja na nitakuonyesha nitashinda. Kama umemloga Bosco, nitamrejesha katika akili zake, anikumbuke kwamba mimi Teresa nipo. Sikujua kama ningeweza kuwa ni mjamzito. Inabidi alijue hili kwamba alinipatia ujauzito. Na unanichosha kweli kweli.